Historia yake zamani hasikia watu wanapigana hasa mabwe wanarembeana. Heya tena vikenda kenda mpaka watu tena akakatazana, maana watu wanaumia vibaya si vyema. Yakenda mpaka wakawa wanapigana makoa magomba, ina maana yanasukwa hasa yakisasukwa anapigana, ina maana nayo yanaumiza na yakakatazwa. Wakisaka wanapigana magomba wanatiana viwembe, yakisa nayo yakakatazwa, maana inakuwa watu wanapigana upande wa kusini na wa kaskazi, ina maana inakuwa ni kama urafiki hauvo valia upande uno kuna upande uno urafiki hauvo. Ina maana sasa mtu kana shakili yake au kunona kwake, ina maana kaja lizipiga siku ya leo ndio lizipiga ile shakili yake. Kwa hivyo viwembe vikahamishwa, makoa makavu yakahamishwa, yakachwa mabichi tu, watu wapigane yayo na wanapigana weta kama kuhasiriki kula vile kwa hospitali heya hospitali kwa tibigwa bure, wala we mwakupiga hana kesi wala hana lawama. Ina maana njo Mwenyezi Mungu atuvetuumbia si watu wa Makunduchi. Ina maana unonjo we usheza wetu wa kila mwaka wa mila wala hawachiki, maana umepigwa vita hata kwa wachike heya havana mkubwa hata mmoja, mchasema waachwe ukachwa. Kwa hivyo watu wa Makunduchi kafika siku ya leo watizamwe tu na matusi yoyote watukane tu heya. Kwa hivyo mwaka uno tuombwa tusimtukane rais, tusimtukane mbunge, tusimtukane mwakilishi, na yetu yapokee. Kwa hivyo tutukane tusi lolote, ina maana hata kama ikutukana tusi lolote basi urizike. Ina maana madam kuja kusudi vano. Kwa hivyo lichalio kukuta tena lolote madam kuja kusudi. Kwa hivyo maneno njoo hayo. Shughuli zinazotendeka muda mwaka kogwa mnamo kiasi ya mwezi mzima. Ina maana mwezi mzima huo, ina maana uno mwaka una watu wake makusudi. Ina maana wanakuitwa wakubwa wa mji. Sasa wakubwa wa mji njo wenyewe mwaka. Ina maana mwaka njo uno, heona mwaka unahangaikiwa. Kama wewe uvyo hakuna mgonjwa, kucha kwenda kwa babu yuno, uende kwa babu yuno utizamie. Kwa hivyo watu wao vano woti. Wano woti wa katika mikono ya watu wa Makunduchi. Watu katika mikono ya nini? Ehe, wa Makunduchi. Ina maana vano uwanjani vote vamwagwa dawa. Ina maana Makunduchi yote imwagwa dawa kwa kutafuta nini? Usalama wa watu wao vano woti. Ina maana watu wao vano woti wakati ya mikono ya wakubwa wa Makunduchi. Ina maana kiasi ya mwezi ino Makunduchi inatibigwa kama mtu mgonjwa. Inatibigwa. Ina maana inazungurukwa yote kwa madawa. Si kama watu wanakutana vale tu ovyo ovyo. Tunamaliza Jumanne ile ndio tuvyo tunamaliza wetu tena. Ina maana tunasema ule wa Jumanne ile anakuwa mwaka wa mashetani. Ina maana mashetani tunasema yana ukava na inakwenda Nungwi ndio kuna kokogwa mwaka wa mashetani. Sasa tena sisi tunamaliza kutenda dawa. Ina neno leo tunamaliza kutenda dawa. Maneno mwaka tutuni kama jadi. Sasa kuna watu wengine Makunduchi wanakuta matatizo. Hea miesi ya kutu, maana miesi simo katika jadi hiyo. Sasa ukawa humo katika jadi, basi hunakuta liolioti. Ina maana kucha kuwa Makunduchi tu, hea katika ile famili humo. Kwa hivyo mie katika famili simo. Hea nja ushezani tu. Kwa hivyo njo mila ya kwetu, maneno ya nani hayachiki milele. Hea sasa hizo dawa zinazotelwa vano kama hazili wale watu wanaokuambia wanakucha kaonere kwa babu katakwambia wenda kavuruge nini kavuruge nini kavuruge nini au wale mashetani, basi yule achale kwambia huyo shetani kama hulilitenda basi vano hatuvagomo kwa toti. Ina maana vyakula vyenywe mie vale sijafika hea vana mabisi vanaja vino vyakula vya kama vya mizimu ni tu vyakula vyenywe vya kati ya ungo. Ina maana wanakula wala katika wenyewe famili wala. Ehe, watika nani? Ehe, famili wale wote ndio wanakula vile vyakula hasa mabisi. Tena vino vitu vikavu vikavu. Si unywaji. Ehe, mabisi tu vino vitu vikavu vikavu ndio vinavyotumika valia kwa haja za valia.
Na kiufupi leo tarehe 16 mwezi wa 7 tunasherekea sikukuu yetu ya mwaka Kogwa. Ni sikukuu ya kiasili kwa kwetu Makunduchi, yani kiufupi dunia nzima inatendeka mahaku moja tu ambako ni Makunduchi. Maha mwingine momote ama kunaona inatendeka pengine Ulaya wapi, kwa hiyo hiyo ina ya kufoji, lakini origin inatendwa kuno kwetu ya uzawa.
Na kama mnavyokuona jinsi viongozi wetu wavyoimarisha sikukuu yetu, kama mvyoona hapo uwanjani viongozi mbalimbali, makamo, mawaziri, hata marais kwa ujumla waja ili kutia hamasa usheza wetu. Na hata sivyo, si viongozi tu, kuna watu au kikwetu tunaita wazungu, watu weupe wala wa huko Ulaya huko, wengine wangi madegeni, wengine melini, wapi, kwa ajili ya kuja usheza wetu. Na kiufupi mimi nafurahi sana kwa sababu licha uno mwaka Kogwa unavyokuendelea, hata unaleta faida katika nchi yetu na unaleta faida katika sehemu mbalimbali. Maana ukalola mwaka Kogwa katika sehemu ambazo zinaingiza kipato katika utalii, basi na mwaka Kogwa inachangia. Na kama kuna peleleza hata kwa ino sikukuu yetu, ukalola watu wengi, huwezi kupitana na watu weusi watatu kwamba usimwone mzungu au Muarabu. Kwa hiyo siwe tunafurahi sana na tunasema karibuni inonjo kae na inonjo kajengwa na vanonjo uwanja wa mwaka Kogwa na siwe wazao akajengwa. Kwa hiyo asanteni sana.